Tuko hamkan kwa kufika mwezi Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu yangu katika imani, dada yangu katika imani, awali ya yote hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala hadhihi ni'ma, juu ya neema hii kubwa, ala wa hiya ni'matul Islam, nao ni neema ya sisi Allah kuchagua kuwa ni Waislamu. Hii ni neema kubwa, lakini pia hatuna budi kutaka ziada ya rehma na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu yangu katika imani, hasa dada yangu ambaye unafuatilia kipindi hiki maalum cha Fiqhul Mar'a fi Ramadhan, kipindi ambacho kinamfundisha mwanamke jinsi gani ya kuweza kukabiliana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunavyosema kila mara ya kwamba Ramadhani haiko mbali na sisi na ni mwezi wa msimu, ni lazima tuyafundishe na tuyasome na tuyajue, tena ikibidi kinaga ubaga yale ambayo yanahusiana na saum ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ni shahru rahma, ni shahrul baraka, ni shahrul maghfira, ni mwezi mwema, ni mwezi uliojaa baraka na ni mwezi wa watu kusamehewa dhambi zao. Kwa hiyo ni lazima mwanamke wa Kiislamu ahakikishe ya kwamba unapambana kuitafuta janna ya Allah tabaraka wa taala, unafanya juhudi kuitafuta pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, na asa dada yangu katika imani, mama yangu katika imani, bibi yangu katika imani, shangazi katika imani, ni mambo ya kawaida watu kuweza kufanya jimai ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa vipi mtu ambaye atafanya jimai ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani usiku, alafu kukacha hali ya kuwa ana janaba? Saumu ya mtu huyu inasihi na wala asiwe na wasiwasi. Dada yangu katika imani, saumu yako inasihi na wala usiwe na wasiwasi lau kama utaamka hali ya kuwa una janaba, liwe umelipata katika yale mambo ya kikubwa au liwe umelipata kwa sababu ya kuota, saumu yako ni sahihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara aya nambari 187, falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum, hivi sasa mnaweza mkachanganyika nao, ule uchanganyikaji wa kikubwa, na yatafuteni yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikieni. Ina maana ya kwamba mna uwezo wa kuweza kufanya yale mambo mkaamka mkawa mna janaba wala bila kuwa na wasiwasi wowote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr, kuleni na kunyweni, mwisho wa kunywa ni alfajiri kuingia, na baada ya hapo saumu iendelee hadi jua kuzama. Kwa maana hiyo, hilo tendo lifanywe kabla ya alfajiri kuingia, lakini kama ni baada ya alfajiri kuingia, ujue fika ya kwamba saumu ya mfungaji itakuwa ni batili. Kwa maana hiyo, na kuhusieni na ninaihusia nafsi yangu pia, tujue ya kwamba kuamka na janaba kwa Muislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au katika saumu za sunna hakubatilishi funga ya mfungaji, kwa vile lile tendo limefanyika usiku kabla ya alfajiri kuingia, Wewe ukaamka dadangu katika imani hali ya kuwa una janaba. Ilo swala limetokea hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa ashabi wasallam, na wala ikawa saumu haikusihi, bali saumu inakuwa imesihi. Na Bibi Aisha radhiallahu anha anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusbihu junuban min jima'i ghairu ihtilamin wa huwa saimun fi Ramadan. Alikuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, jambo kama hili na yeye linamfika, jambo kama hili na yeye linampata, kwa sababu ni mambo ya fitra, ni mambo ya kawaida, ni mambo ambayo wanadamu wote wanayafanya, wanayajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ilikuwa anaweza akaamka asubuhi kumekucha, lakini akaamka hali ya kuwa ana janaba. Anachofanya yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, yuko ndani ya saumu, anachokifanya yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama, anaendeleza na saumu, anaoga, alafu anaendelea na saumu yake kama kawaida. Na huu ni ushahidi kutoka kwa mkewe mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha radhiallahu anha wa ardhaha, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyakuwa yeye ni mumewe, ilikuwa anaamka siku nyingine ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa usiku amefanya aliyoyafanya na yeye Aisha, lakini kuna kucha asubuhi hali ya kuwa ana janaba, anaoga, na baada ya kumaliza kuoga anakwenda kuswali. Kwa maana hiyo, yale mashaka ambayo tulikuwa nayo sisi au wasiwasi ambao mabinti mlikuwa mnayo kila wakati ya kwamba lakini mimi sawa nimeamka lakini siko vizuri, nimeamka na janaba la kukutana na mume au la kuoga la kuota, somo yako unatakiwa ujue ya kwamba kuanzia sasa somo hiyo ni sahihi na huna haja ya kuendelea na kula, huna haja ya kuendelea na kunywa, bali somo yako ni sahihi na imesihi kama zilivyokuwa saumu za watu wengine. Na mambo haya utayajua kwa kukaa darasani kusoma. Kama unakaa darasani unasoma, unapitia vitabu unasoma, ndio utajua ya kwamba Muislamu anatakiwa aone ni jambo la kawaida hili la kuamka hali ya kuwa na janaba, na baada ya kuwa hivyo saumu kwake ni sahihi, saumu kwake sio batil, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye naye ilikuwa anaamka siku nyingine kama hivyo, anaoga, anaswali alfajiri, alafu anaendelea na saumu yake kama kawaida. Msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Fiqhu Almar'a, ni wajibu kwetu kuhakikisha ya kwamba tunajua ujuaji wa yakini, ili wakati ambao tumeingia katika ibada hii adhim tuingie ala basira, tuingie hali ya kuwa tunachokifanya tunakijua ni kitu gani. Kwa sababu wanawake wengi hawapendi kufuatilia masala haya ya dini, wengi hawapendi kuuliza masala haya ya dini, hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu unaweza ukamkuta anafanya mambo ya ajabu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya mambo ndugu zangu yanaletwa na afatul ilmi, yanaletwa na madhara na mazingira ya watu kutokusoma dini. Kwa maana hiyo, kupitia kipindi hiki cha Fiqhu Almar'a fi Ramadhan, nachukua nafasi hii pia kuwahusia mama zangu, dada zangu, shangazi zangu na bibi zangu, muhakikishe ya kwamba mnatafuta elimu ya sheria. Kama hivyo mnakaa hapa katika televisheni yenu kuweza kufuatilia kipindi cha dini, kipindi cha ilmu inayohusiana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mwanamke. Na mimi ninakuhusia sana na sana na sana uhakikishe ya kwamba mambo haya unayajua. Kwa maana hiyo ni wajibu kwako kujua ya kwamba hali hiyo ikikutokea, au kama unamsikia mwenzio anasema hali hii imenitokea, basi ni wajibu kwako kujua ya kwamba saumu yako ni sahihi, isipokuwa tu unatakiwa uendelee na saumu kama kawaida. Lakini pia haitoshi Kuna mambo ambayo huwa yanawatokezea watu wakati mwingine wakati wa kuandaa iftari, hasa kina mama. Dhauqul mar'a at-ta'am wa hiya saima, mwanamke kuonja chakula hali ya kuwa amefunga. Kuna tabia ile mtu anaweza kumenya miogo akaweka kipande cha muhogo mdomoni ikawa anakitafuna hali ya kuwa amefunga. Au wakati mwingine mtu anaweza akatwanga labda iliki, au anaweza akachovya kidole kwenye unga wa ngano labda au unga wa mchele kwa wale ambao wanataka wapike mikate kwa mfano, akaonja. Tunasema hili jambo katika sheria ya dini, la ba'sa bidhauqi at-ta'am bilfam. Hakuna haja, hakuna shida ya mwanamke kama anaandaa chakula kuweza kuonja chumvi, kama anaandaa chakula kuweza kuonja kwa muhogo huyu ni mtamu au si mtamu, anaiva au haivi, inafaa. Isipokuwa kosa linapokuja ni pale ambapo mtu anaonja muhogo bila ya haja, anaonja chakula mchuzi bila ya haja. Hapa ndipo panapoingia gogoro. Kwa sababu gani? Haina haja ya wewe kuonja chakula, unaonja ya nini? Haina haja ya kuonja chakula, unaonja ya nini? Lakini kama itakuwa imedharurika, ni lazima aonje, anaweza akaonja na wala dhambi kwake hana, na saumu yake huyu mwanamke itakuwa ni sahihi, lakini kwa sharti iwe haja meza chochote katika kile alichokionja. Lakini lau kama mtu anajifanya naonja muogo kidogo, akakata kipande cha muogo akakitia mdomoni alafu akameza, saumu yake huyu itakuwa ni batili, labda iwe ni kwa bahati mbaya sana. Lakini kama itakuwa ni kwa makusudi, saumu yake itakuwa ni batili. Kwa maana hiyo, dada yangu katika imani, jua fika ya kwamba Uislamu ni dini iliyokuwa nzuri sana. Mambo mawili haya ni muhimu sana kuyajua. Jambo la kwanza, utakapojisahau usiku baada ya kuyafanya yako ukaamka na janaba mpaka kukacha asubuhi hali ya kuwa una janaba, hakikisha ya kwamba unaoga, unaendelea tuna saumu yako kama kawaida, wala saumu sio batili. Lakini kama unapika chakula, unaandaa chakula, hakikisha ya kwamba kuonja vitu haviingii, chakula hakiingii ndani ya koo. Unaonja kidogo, unaweza ukajua ya kwamba kimeiva au hakikuiva, kina chumvi au hakina chumvi, muhogo huu unaiva au hauivi, lakini uishii hapo, sio kumeza mpaka ndani. Ukimeza mpaka ndani, saumu yako itakuwa ni batili, lakini kama haukumeza mpaka ndani, ni kitu ambacho hakina tatizo katika hilo kulifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu katika imani, nikuhusie ya kwamba kabili mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hali ya kuwa una taaluma tosha ya kule kuukabili. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.
Sote tuko hamkan kwa kufika mwezi Ramadhan.